Shukuru kupata fursa hii ya kuzungumza machache, kuhabarisha machache kuhusiana na yaliyotuzunguka katika klabu yetu, na niseme tu kwamba hii klabu sisi tunawakilisha wenye klabu yao ambao ni wanachama, na tuko hapa kwa maslahi ya wanachama. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza kitu kwa kuangalia maslahi ya timu kwa ujumla wake na pia kwa maslahi ya wanachama wetu ambao ndio wenye mali hii. Sasa kunapotokea chochote kile, sisi kama watumishi ni vyema tukalitolea kauli ama tukatoa statement ili wanachama wengi wapate kuelewa. Sasa swala ambalo amelizungumza ndugu yangu, swala la kutokuwepo katika maandalizi, kiukweli ni kwamba kuna taratibu zetu za communication, tunatumia barua, tunatumia pia barua pepe kwa ajili ya kufahamishana, na wakati mwingine tunatumia hata simu za mkononi kuanza kukumbushana. Lakini kiukweli ni kwamba hatukupata huo mwaliko, sio mimi wala sio team manager wala sio kiongozi mwingine yoyote. Taarifa tumekuja kusikia baada ya kuona vyombo jezi zinagawanywa na timu zinapewa. Sasa sisi hatukupewa taarifa yoyote kutoka kwa mtu yoyote, na kama kuna mtu alituma email ajitokeze atuonyeshe kama ametuma. Kwa hiyo sisi kama klabu tumesononeshwa, tumesikitishwa sana kitendo kama hiki, kwa sababu inatuletea mkanganyiko na inatuletea mgogoro ndani ya klabu yetu, na pia inaleta sintofahamu kwa wanachama wetu katika uongozi ambao uko madarakani. Kwa hiyo ni kutudhalilisha kusema kweli, ni kitendo ambacho kusema kweli inabidi tukikemee sana. Labda niyazungumzie machache ambayo kusema kweli tumejaribu kuyatazama katika kipindi hiki, haswa kuwajulisha maendeleo ya timu yetu na katika masuala mazima ya usajili ambao unaendelea hivi sasa. Kwa ujumla ni kwamba usajili wetu umeendelea vizuri, unakaribia kukamilika na wachezaji waliokusudiwa wote wamepatikana. Na kama mnavyojua tuliamua slogan yetu sisi kwenda kimya kimya, kwa sababu kama tungekuwa tunatangaza majina ya wachezaji, nadhani saizi hapa tungekuwa tunakaa kuanza kutetea huyu kamsajili huyu, huyu kafanya hivi, tukaanza kugombania wachezaji. Kama mnakumbuka mwanzo wakati tunaanza usajili tulikuwa tunatangaza, lakini unakuta wenzetu ukishageuka kidogo wameshazunguka mgongoni, wanamdanganya, wanamrubuni, kunakuwa na usajili unaweza kuwa mara mbili. Kwa hiyo sisi kama sisi tuliamua kwenda kimya kimya, ingawa watu hawakutuelewa, lakini mwishoni wameanza kutuelewa. Sasa niseme ndio slogan ambayo tuko nayo, lakini wahabarishe wanachama na wapenzi wote kwamba swala la usajili limekamilika almost 90%, kasoro ni vitu vichache ambavyo vimesalia, na naamini hasa kwa wageni kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwepo kama ITC na vitu vingine, ndio tunasubiria ili tuweze kuwasilisha tupate clearance na vibali vingine vya serikali. Kuna swala ambalo limejitokeza siku mbili tatu, kuna agent mmoja amekuja hapa anazungumzia masuala ya Zulu. Kweli Zulu mchezaji alisajiliwa na Yanga, katika mkataba wake ulikuwa ni mwaka mmoja, na bila kuficha, bila kupepesa macho, yani performance haikuwa vile ambavyo ilitegemewa wakati amekuja kusajiliwa. Kwa hiyo klabu ikaona kwamba kwa sababu ina malengo zaidi ya kutazama mbele zaidi, kwa hiyo ikaona kwamba pengine ni kujaribu kufanya mabadiliko, kumpa nafasi mtu mwingine ambaye anaweza akakava. Kwa hiyo sisi kama sisi tumekaa na meneja wake, kwa maana agent wake wa FIFA, tulikuwa na kikao naye, nafikiri tumekufikia mwafaka. Tutafanya taratibu za kumcompensate katika kipindi hiki cha siku chache zijazo, ili tumalizane naye katika moyo mkunjufu kabisa na katika hali ya amani na usalama, kuliko tena kuanza kukimbizana kimbizana kwenda FIFA. Kwa hiyo hiyo ndio stand ya usajili. Sisi kama sisi, swala la usajili limekamilika na kikosi chetu kiko imara kabisa, na niwaombe tena wapenzi na wanachama wote, ikiwezekana kesho wafike kwa wingi uwanjani kama ambavyo vile msemaji amezungumza hapa, waje kwa wingi waangalie timu yao, watoe comment zao. Sisi tunaamini kwamba tumetengeneza kikosi bora, na mimi naweza nikakiri kabisa kwamba hakuna timu ambayo imesajili kwa mpangilio na systematic kama Yanga. Wengine wote wanasajili kwa kufuata Yanga amefanya kitu gani. Na ndio maana tukaweka slogan ya kutusaini kimya kimya, kwa sababu tungesema tusajili matatizo yangekuwa yale yale kwamba wanamsajili huyu double registration, inakuwa tunaanza kugombania wachezaji. Kwa hiyo sisi tukaenda kimya kimya, na naamini kwamba tuna kikosi kizuri. Sasa ni wasihi wanachama na wapenzi wajitokeze kwa wingi kesho kuangalia timu yao, ili kuweza pia na wenyewe wajiimanishe.
Alafu kuna swala ambalo pia ni tata kidogo, linatumiza sana vilabu. Wiki mbili zilizopita tulikuwa na kikao cha mkutano mkuu wa vilabu kwenye bodi ya ligi ambao umeandaliwa na bodi ya ligi. Kikubwa kulikuwa mambo mengi yamezungumzwa pale, na kulikuwa kuna swala moja limejitokeza, swala la VAT. Sasa tulijaribu kuongea na kwenye ule mkutano waupeleke kwenye mkutano mkuu au kamati ya utendaji ya TFF kwamba masuala yote ya VAT pale ambapo timu yangu inacheza nyumbani, ina maana club ndio iko responsible na gate collection pale na masuala mengine yote. Kwa hiyo na kwa kuwa club imekuwa registered na VAT, kwa hiyo kile kiasi ambacho kinatolewa club iwe inalipa VAT kwa sababu ni mapato ya kwake. Sasa lakini tutakuta kwamba TFF wanakata au bodi ya ligi wanakata VAT alafu wao wanalipa. Wakati wao timu yao ni national team au Serengeti Boys ama Twiga Star, ndio wanaweza kuchukua VAT ile wakaitumia wakailipia kula. Lakini masuala yote ya ligi tuliomba ili ile VAT inayotozwa kwenye vilabu vipewe vilabu husika ili vilipe TRA moja kwa moja, kwa sababu sisi tuna account tumekuwa registered, lakini account zinakuwa dormant kwa sababu hizi fedha si za TFF, ni fedha ambazo za club ambayo ndio imekuwa host wa ule mchezo. Kwa hiyo kwa ufafanuzi zaidi pengine tutaomba hata watu wa TRA waje kutupa elimu zaidi kujua kama nani yuko entitled kwenye hizi mechi za Vodacom, kama ni club host ya nyumbani ama ni TFF ama bodi ya ligi ndio wako responsible. Kwa hiyo tutahitaji pia mwongozo kutoka TRA ili tuweze kuclear hizi doubts ambazo zimeonekana zinasumbua kidogo. Swala lingine nafikiri sasa ambalo linatakiwa lijibiwe vizuri zaidi, nitampa nafasi ndugu Salum Kemi, mjumbe wa kamati ya utendaji,